Vijana katika nchi hii watalima vilimo mbalimbali vyenye tija. Vijana watalima vilimo mbalimbali vyenye tija, ikiwemo bangi. Ikiwemo bangi. Bangi italimwa hapa na itauzwa nchi za nje. Itauzwa nchi za nje kwa sababu nchi hii inalima mwani. Nani anapika mwani hapa? Mwani huu mwani. Nani anapika mwani nyumbani kwake? Si unauzwa unapelekwa Ulaya? Nani anapika dishi la karafuu akakoroga akapambia karafuu akala? Ni zao la biashara. Na mimi nawaahidi vijana kwamba nikipata serikali watalima bangi na serikali itanunua, na sisi tutasafirisha Ulaya kupata pesa za kigeni kuondoa matatizo ya nchi yetu. Mtu ambaye ataingia kwenye shamba atachakuliwa, yani atapekuliwa, na akirudi atapekuliwa. Kwa maana gani? Tunalima kilimo cha biashara kwa nidhamu. Hichi ni kilimo bwana. Wengine wanaona huyo mzee bwana anazungumza mambo kama haya, lakini ningetaka tu niwakumbushe ndugu waandishi, ilipokuja sheria ya wanaume kwa wanaume kuoana, watu wote waliufyata hapa, waliufyata. Sasa ukizungumza kwamba mimi serikali yangu itapanda bangi, oh, maana huyo mzee bwana vipi huyu vipi? Mimi natafuta pesa za kuendesha nchi na kuwafanya Wazanzibari waweze kutoka kwenye unyo.